Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Tuko njiani kuelekea katika eneo la Kaloleni katika kijiji cha Makomboani. Kijiji cha Makomboani ndicho kile kile kijiji ambacho katika wiki mbili tatu za nyuma tulikuwa hapo na tukasema ya kwamba eneo hili ni eneo ambalo laishi ndani yake Waislamu na wasokuwa Waislamu, na katika changamoto kubwa ambayo wako nayo wakaazi wa eneo kama lile, tukasema ni ukosefu wa maji. Maji wako nayo, lakini ni maji machafu, ni maji ambayo hayasilihi kunwa mwanadamu.
Si juice, si juice maji ya kunywa haya.
Na tukaomba ya kwamba watokee wafadhili waweze kuwafukulia kisima ili waweze kupata maji masafi. Na alhamdulillah, kama tunavyosema katika dunia hii, rijalun, wako wanaume wa kisawasawa wenye kupenda kheri, wenye kupenda mambo mazuri, wenye kupenda kusaidia wapo. Na ndipo maana hivi sasa tunaelekea katika eneo kama hili kwa ajili ya kwenda kufanya upimaji. Tuko na mafundi ambao wako mbele yetu, tunaelekea katika eneo kama hili kwa ajili ya kwenda kupima, kuangalia ni sehemu gani ambayo kutapatikana maji. Kitu ambacho tukiomba kwa ndugu zetu hivi sasa ni kuwa tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, eneo kama hili tukifika, basi maji yawe yako karibu, na pia ardhi yake iwe itakuwa ni nyepesi ya kuweza kufukuliwa kwa usahali. Tukumbukeni ya kwamba ndugu zangu Waislamu, maji ndio kila kitu, maji ndio uhai, water is life walisema wenye kusema, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin, tumejalia kutokamana na maji kila kitu kiko hai. Afala yu'minun, hivi wao hawaamini? Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, dua zenu kwa wingi ili tuweze kufanikisha zoezi kama hili, na pia mazoezi mengine ambayo yako mbele ya macho yetu ambayo kwamba hatujayatekeleza. Tuwaomba Waislamu watuombee Mungu tuweze kuyatekeleza. Tuhakikishe kila sehemu ambayo kwamba inahitajika maji tuweze kufikisha maji. Tuhakikishe kila sehemu panapohitajika kujengwa msikiti tujenge msikiti, panapohitajika kujengwa madrasa tujenge madrasa, panapohitajika kuweka makazi tuweke makazi, panapohitajika na msaada wowote tuweze kusaidia. Na hili tutaweza kulifanikisha tukishirikiana baina yetu sisi na nyinyi watazamaji. Alhamdulillah, tumefika katika eneo la Makomboani na tayari shughuli ya kuyatafuta maji ilikuwa ishaanza, lakini kwa bahati mzuri tunaweza tukasema ni kuwa neema mnaiona ni kama hii ya mvua. Kwa hivyo imebidi kazi yetu kama hii istopishwe na mhusika wa kazi hii ambaye ni engineer huyu hapa, lakini mtamsikia mwenyewe zaidi, ataeleza zaidi.
Kwa majina naitwa Haitham Ahmed Ali na kampuni yetu inaitwa Aquathamisha Investment. Hususan sisi tunashughulika mambo na visima kutoka kupima, kuchimba, alafu na kufanya inaitwa test pumping na mwishowe tunafanya installation. By installation inaweza kuwa ni ya solar ama ni ya electric pump ama inaweza kuwa pia ni ile ya hand pump pia. Zote hizo tunashughulika na tunajihusisha. Na leo tuko hapa Makomboani, alhamdulillah ni neema kwetu, kwa maanake ni muda pia nao mvua kunyesha upande huu, lakini tumefika na neema pia ya mvua imetupata, na kulingana na zile mashine tuko nazo haitaturuhusu sisi ili tuweze kufanya shughuli yetu, lakini tutaipangia na kuja siku nyingine yoyote ile kuja kufanya kazi. Mashine zetu ni tunafanya hii ya 1D na nyingine ya 2D ambayo inatuonyesha pictures ama image ya ile inaita ground strata ya sehemu ambao unapima, whether kama ni sehemu kuna clays, kuna mawe ama mchanga, Zinatuambia mashini zetu ni mita ngapi unachimba, quality ya maji una expect, ambayo zitakusaidia wewe mwenye mradi wako ili ujue namna ya kujibudget kulingana na zile results zitakazotoka wakati wa survey.
Ustadhi Muhsin akupigia.